Baada ya kumalizia kwa mchezo wa Azam dhidi ya Polisi Tanzania na Azam kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali, tunakutana na moja kati ya wadau na mashabiki wa Azam FC. Kiongozi, kwanza habari yako?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, bali safi kabisa.
Naam, Azam FC leo hii imekukosha kama inavyotakiwa ama bado?
Leo nafikiri Azam FC wamefanya kile kitu ambacho sisi tulikuwa tunakitaka.
Ndio.
Sababu mpaka Polisi anafungwa goli 3. Yaani vitu hivi ndio tulikuwa tunapenda sana. Hata Yanga tulitakiwa tuwafunge 3, lakini sasa ndio haikubidi yani. Lakini tunafurahi tumepata magoli 3, tunashukuru.
Yanga hii inaingiaje hapa ikiwa Polisi na Yanga ni timu mbili tofauti na viwango havifanani kabisa? Young Africans ni kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, usisahau.
Hiyo mimi nafahamu kuwa Yanga ni vinara, lakini tumekuja leo kucheza na Polisi sababu Azam kama Azam wameingia tena kivingine tofauti walivyoingia na Yanga. Kwa hiyo wamekataa ile kusema sababu Polisi wametufunga mechi mbili ndani na nje, lakini leo vile vile Azam wamesema hata haiwezekani. Kwa hiyo wamekaa mwalimu pamoja na wachezaji akasema leo lazima tuwafunge Polisi, na kweli tumeona mchezo umechezwa vizuri tu pande zote mbili, lakini unajua pande ambayo inaushinda ndio inakuwa pande mzuri zaidi. Kwa hiyo Azam leo walikuwa wako fiti zaidi.
Mchezaji wako bora ndani ya kikosi cha Azam kwa siku ya leo alikuwa ni nani?
Unajua mimi ni mshabiki wa Azam FC, lakini nikiangalia sana pale leo walikuwa mchezaji bora kabisa kabisa alikuwa ni Mudathir Yahya, sababu walifanya kazi mzito sana, hata mimi mwenyewe niliona pale kati.
Namna unaiona Azam sasa ikienda kuchomoa makucha na kuweza kujitoa kimasomaso kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa mizunguko iliyobakia?
Nafikiri kuna jambo ambalo mwalimu aliliona, kuna makosa aliyaona, lakini kayafanyia kazi. Lakini kwa mechi ambazo zilizobakia za ligi kuu nafikiri Azam watafanya vizuri sana, sababu unajua Azam mwisho mwisho huwa wanacheza mpira, mwisho mwisho huwa wanafanya kweli, mwisho mwisho huwa wanakataa kufungwa. Kwa hiyo hata ukienda mwaka jana, kama uliangalia mwaka jana, ligi ya mwaka jana Azam mechi za mwisho kabisa walikuwa walifanya vizuri sana, lakini na mategemeo 100% kwa mechi za mwisho Azam watafanya vizuri, na hata kwenye kombe la FA nafikiri tunaweza kucheza finali na hata tukachukua kombe vile vile, sababu timu yangu naiamini Azam wako vizuri, ila unajua kuna kuwa na mambo tu yale madogo madogo, unajua mara hivi mara hivi, lakini Azam iko vizuri, Azam iko vizuri kama wanatulia, viongozi wanatulia, wachezaji wanatulia, makocha pamoja na benchi la ufundi. Azam iko vizuri sana kuliko timu zote Tanzania.
Kweli kuna usahihi kwenye hilo unalozungumza kwamba Azam yuko vizuri sana kuliko timu zote Tanzania?
Hii ni sahihi naongea hivyo sababu unajua kuna mazonge mazonge ambayo yanapata Azam, lakini Azam ni timu kubwa Tanzania. Azam ina uwezo mkubwa Tanzania, ila kuna kuwa na matatizo tu ya hapa na pale. Unajua mengine yanazungumzika, mengine hayazungumziki. Lakini ukitaka timu mzuri Tanzania, Azam ni timu mzuri, wanacheza mpira mzuri, mpira ule wa kisasa kabisa, unaona kabisa Azam wanacheza mpira wa kufundishwa.
Kwenye yanayozungumzika hayo matatizo ni kama yapi mzee wangu?
Matatizo unajua sometime wakati mwingine unajua ni mambo tu ya hapa na pale. Unajua katika timu zetu hizi matatizo madogo madogo yanakuwa hayakosekani. Wakati mwingine labda pengine mazoezi nini na nini, wachezaji wanakuwa wanachoka au hivi na vile na nini, lakini Azam kusema ukweli iko fiti. Hakuna timu nyingine Tanzania zaidi ya Azam. Azam mimi naipenda sana. Azam wako fiti, wako fiti sana.